Hello na karibu. Leo nitakwenda kuongelea kuhusu gitaa ya bass, na hii video inaweza ikafaa watu ambao mwanzo kabisa wanataka kufahamu bass ama wanataka kujifunza kupiga bass, ama pia unaweza ukawa tayari ni mpigaji wa bass lakini ungependa pia kufahamu zaidi kuhusu kifaa ambacho unakitumia. Gitaa za bass ziko za aina nyingi na zinatofautiana kwa masuala mengi ikiwemo aina, kwanza brand, kampuni gani zimetengeneza, zina nyuzi ngapi. Kuna gitaa standard ya nyuzi 4, gitaa nayokwenda kutumia leo kuonyesha ina nyuzi 5. Kuna gitaa za bass ambazo zina nyuzi 6 na kadhalika. Lakini pia hata miundo yake, kuna miundo ya board ambayo iko tofauti, na kuna gitaa ambazo ni headless, hazina HeadStock hapa mbele ambayo imeshikilia hizi tuner pegs na kadhalika na kadhalika. Lakini haijalishi gitaa imeundwa kwa mfumo gani ama kwa mtindo gani, lakini karibu gitaa zote za bass zina mambo makuu matano. Nitaanza mwisho wa gitaa kuja mwanzo wa gitaa kuelezea components za gitaa ya bass. Na kwa nini ni muhimu kufahamu gitaa ya bass endapo una safari ya kuanza kujifunza gitaa ya bass ama kupiga bass ama unataka kufahamu bass ni nini. Ni vema sana kuwa na uelewa wa chombo ambacho mwanamuziki unakwenda kukipiga ama unakwenda kujifunza, kwa sababu pia kufahamu chombo chako kinafanyaje kazi ama kimeundwa vipi ama kinahusisha vitu gani inaleta pia urahisi wa wewe kama mtumiaji wa chombo kujua matumizi ya kila sehemu, na endapo kuna kuongeza ubora ama kuna kitu ambacho hakipo sawa, unaweza kufahamu kwamba ni sehemu gani ya gitaa ambayo haiko sawa. Lakini hata katika kuitunza na kuirekebisha, kuna vifaa, kuna maeneo ambayo yanatakiwa kurekebishwa, kufanyiwa tuning, kuyatunza na masuala kama hayo. Kwa nadhani ni hatua ya muhimu sana endapo kwa mtu ambaye anahitaji kupiga bass au anapiga bass kufahamu chombo chake. Katika bass guitar kuna sehemu ya mwisho kabisa hapa mbele ambayo inaitwa HeadStock, na hii kazi yake kubwa ni kushika tuning pegs ama vishungi vya kutune nyuzi na kutune pamoja na ku hold tension, kushika tension ya uzi ili ubaki katika tune. Kwa hiyo ndiyo HeadStock. Kwa asilimia kubwa ya magitaa, hata gitaa za kawaida utakuta kuna hii sehemu ya kwanza ambayo ni HeadStock. Baada ya hapo kuna neck, tuite shingo ya gitaa. Sasa hii ni fingerboard ama fretboard, na inaitwa fingerboard kwa sababu ndiyo ambayo utahusika nayo sana katika kudetermine ama kuamua upige uzi gani kwa tone gani ama kwa key gani. Na hapa ndipo ambapo kumegawanywa frets ama hizi metal bars ambazo kazi yake ni kufupisha urefu wa uzi. Uzi unapokuwa wazi kwa urefu wake unalia katika pitch fulani, na kadiri unavyosogea kwa semitones za fret unaendelea kupunguza urefu wa uzi na kuongezea tension, hivyo pitch yake inaanza kubadilika kwenda juu, yani frequency ya chini kwenda frequency ya juu. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya fretboards. Na baadaye kama wewe ni mpigaji ama unakwenda kujifunza gitaa, utahusika nayo sana katika upigaji, kwa sababu ndio itakayo determine upige note gani wakati gani katika tension gani. Na kwa hiyo hii ni fretboard. Na gitaa za bass kawaida zinaweza kuwa na fret ama hizi semitones 21 mpaka 24. Gitaa hii ina frets 22 na zipo ndefu ambazo zina fret 24. Hii Ina bridge 24. Kwa hiyo utakuta ina octave mbili kamili. Octave ya kwanza structurally imekuja kuishia pale na octave ya pili imekuja kuishia hapo. Kwa hiyo hizi dot zinamaanisha mwanzo wa octave. Kwa octave ya kwanza inaanzia pale mpaka hapo na octave ya pili inaanzia hapo mpaka pale. Lakini pia utaona katika gitaa nyingi huu mpini ama hii shingo neck, kibao kilichowekwa hapa juu ambacho kimeshika hizi kimekamata hizi chuma kinakuwa ni material ya ubao mgumu, kwa sababu kuna shughuli pevu sana inatembea hapa muda mwingi. Ukitumia ubao mwepesi ama ubao laini utachimbika na kutengeneza mawimbi na nini. Kwa hiyo utakuta kabisa kina rangi tofauti, kwa sababu kuna material ngumu ambayo inatumika hapa kwa ajili ya kufanya uimara wa gitaa inaweza kusustain kwa muda mrefu kutokana na shughuli pevu ambayo inatembea hapo wakati wa upigaji wa gitaa na maisha ya gitaa lenyewe. Kingine cha muhimu, kumbuka hii gitaa ni kifaa ambacho kinatumia nyuzi na tension, kwa maana nyuzi zimefungwa toka mwanzo mpaka mwisho na unazitune zinakuwa muda wote zimelivuta ile gitaa. Sasa ni rahisi hizi nyuzi kuvuta huu mpini ukapinda ukavutiwa mbele, kwa sababu nyuzi zote muda wote zinalivuta gitaa against the body. Hivyo ndani ya kila gitaa kuna kitu kinaitwa Trussrod, chuma chembamba ambacho kinalazimisha gitaa ibaki katika mstari ulionyooka, kimewekwa ndani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa kuna gitaa ambazo ukifungua plastiki iko hapa ndani, una uwezo wa kutune ama kurekebisha hiyo chuma. Kwa mfano chuma ikaanza kupindia ndani, ukiizungusha ule mpindo ukarudi nyuma, italazimisha hii fretboard irudi kwenye mstari ulionyooka. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukaangalia gitaa ukakuta unyoofu wake kuanzia mwanzo mpaka mwisho, unakuta gitaa inaanza kupindia nje. Basi kama hilo limetokea, kuna aidha wataalamu wa kurekebisha magitaa ama kama una utaalamu fulani basi unaweza ukafungua. Huwa gitaa ukiinunua mpya inakuja na vifaa fulani, Allen keys, kwa ajili ya kurekebishia masuala kadhaa. Kwa hiyo mojawapo ni kwa ajili ya kurekebishia hiyo Trussrod. Kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba huu mpini wa gitaa muda wote umekaa katika hali ambayo imenyooka. Kuna urekebishaji wa sehemu ya mwisho na kuna gitaa zingine urekebishaji wake unakuwa mwanzoni pale. Gitaa ya bass yoyote ile itakuwa na hili jumba, yeah. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa body. Kazi yake kubwa kwanza ndiyo ambayo ni kiwanda cha sauti. Kwa sehemu kubwa ya tone ya gitaa pia inatokana na aina ya material ambayo imetumika kujenga board, lakini pia kimuundo ndio limeshika mpini wa gitaa, ndio limeshika nyuzi mwanzo wake, limeshika pia vifaa vingine ambavyo vinakusaidia vinasaidia kufanya gitaa ifanye kazi yake inavyotakiwa kuwa. Lakini pia ndio linaloshika pia muonekano wa gitaa lenyewe, na muundo wake umekaa katika hali ambayo inakufanya uweze kukishika chombo katika hali ya urafiki zaidi, yani wewe na chombo chako. Kwa hiyo ni sehemu moja ya msingi sana ama sehemu ya muhimu katika muundo wa gitaa ya bass. Na yanakuja katika shape mbalimbali, inaweza kuwa ya pembe nne, inaweza kuwa muundo fulani, rangi mbalimbali, na hasa material ambazo zimetumika kutengeneza hii body. Baada ya hapo kuna bridge. Sasa sijui tutaita daraja, lakini hii bridge ni sehemu ya msingi sana ya gitaa kwa sababu ndio ambayo ina anchor, inakamata mwanzo wa nyuzi kabla hazijakwenda kufungwa mwishoni kwenye tuning pegs. Kwa hiyo nyuzi zinaanzia mwanzo kwenye bridge, alafu zinafungwa hapo kwenda kwenye neck. Bridge ziko za aina mbalimbali, ziko ambazo zina complications na masuala mengi sana yamefanyiwa uhandisi pale, Lakini pia zipo zenye urahisi kabisa kwamba ni bare metal imefungwa kwenye body na inafungwa nyuzi na masuala ya kwenda. Lakini kuna vitu vya msingi ambavyo bridge zote zinakuwa navyo. Watu wengi tunafahamu kwamba gitaa inatuniwa kwa kutumia HeadStock peke yake, kwamba hizi tuning pegs. Lakini pia kuna swala la kimo cha kutoka mahali ambapo uzi upo na fretboard. Kwa uzi unaweza ukawa juu au ukawa chini. Kwa hiyo uzi uko mbali kiasi gani kutoka kwenye fretboard unakuwa determined na bridge. Kwa utaona katika bridge kuna hivi vyuma ambavyo vina screws nyembamba zimekwenda chini, na hizi screws ukichukua Allen keys ama kuna spana ambazo zinakuja na gitaa yako, kwa Allen key ndogo kama hii, ukija kurekebisha screws hizi, utakapoanza kuifunga hii bridge holder, yani hii kitu kilichoshika uzi kitaanza kupanda kwenda juu, na kadiri unavyopandisha kwenda juu ndivyo uzi huu unavyozidi kuwa mbali na hii fretboard, na unavyozidi kuzifungua hii part, hii sehemu inaanza kuzama chini na uzi unapungua urefu kutoka umbali kutoka kwenye fretboard. Na haya yote yanapofanyika, kazi yako ni kujaribu kubalance angalau nyuzi zote ziwe kwenye kimo sawa, lakini kimo ambacho pia hakiko karibu sana na fretboard na hakiko juu sana fretboard, kwa sababu uzi unapokuwa juu sana inaanza kuwa ngumu katika kupiga, kwa sababu inabidi unyanyue vidole na kwenda kutafuta uzi uliko na kukandamiza kwenda kwenye fretboard. Lakini pia uzi ukiwa karibu sana na fretboard, kuna mvumo wa sauti unaanza kutokea ukiwa unapiga gitaa, kwamba unapokuwa umebonyeza fretboard fulani, uzi kwa sababu uko chini sana unaanza kutetemeshwa kwa kutetemeka kwa kugusa fret inayofuata, kwa kunakuwa na zzzz, kunakuwa na sauti ambayo si safi wakati wa upigaji wa gitaa. Kwa unapokuwa na gitaa yako, basi angalia jinsi gani ya kuhakikisha kwamba umebalance urefu kima cha nyuzi zako kutoka kwenye fretboard, kiwe kima ambacho ni rahisi wewe kupiga, lakini kinatunza usafi wa tone kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa fretboard. Lakini si hapo tu, bridge nyingi mwisho wa bridge kuna screw zingine kwa ajili ya tuning, na hizi screw zimeshika hiyo sehemu ambayo inatumika kutune gitaa, kupandisha uzi juu kwenda chini. Sasa unatumia screwdriver, unahitaji kuwa na screwdriver tu ya kawaida ambayo ukianza aidha kuifunga hii ama kuifungua, inachofanya inavuta hii sehemu kurudi nyuma ama kwenda mbele, na kadiri unavyoivuta kurudi nyuma unaongeza urefu wa uzi umeanzia wapi, kuanzia kwenye neck mpaka hapa. Mfano hii kitu ingekuwa imeshikia uzi hapa, maanake urefu wa uzi unakuwa umepungua. Na hizi ni za muhimu sana kurekebisha ili kutatua swala linaloitwa intonation. Na intonation tutakapojifunza kuhusu guitar tuning ni tatizo ambalo unaweza ukarekebisha gitaa likawa kwenye tune unapokuwa kwenye octave ya chini. Kwa hiyo ukiwa kwenye ufunguo C, gitaa inalia vizuri kabisa, lakini ukija hapa unasikia gitaa iko off tune. Hili tatizo linaweza likasababishwa pia na uchakavu wa nyuzi, lakini sababu nyingine kuu ni intonation, kwa maana ya imbalance ya urefu wa uzi kutoka kwenye hii sehemu mpaka kwenye mwanzo wa neck. Hivyo basi inatakiwa kuanza kurekebisha, kutafuta hizi intonation levels ambazo ukitafuta video nyingi zinazoelezea jinsi ya kutune intonation, basi utajifunza kutokea hapo.
Mara nyingi unakuta mwanamuziki anavyobadilisha nyuzi, anaweza katoa nyuzi zote kwenye gitaa, alafu hizi sehemu zikabaki loose, zikabadilika position zake, alafu akaweka nyuzi zingine, nyuzi mpya kabisa. Baada ya kuzitune, unakuta gitaa limekaa kwenye tune vizuri, lakini akija huku juu gitaa liko sawa. Si tatizo, si nyuzi, lakini ni swala ambalo linaweza likatatuliwa kwa intonation. Na kila bridge ya bass guitar ama gitaa yoyote ina hiyo sehemu, kwa sababu ni sehemu muhimu sana kwa ajili ya kurekebisha, inaonyesha kwamba uzi unalia katika usawa wa tone kuanzia mwanzo mpaka mwisho, haijalishi sehemu gani unapiga, mradi uko kwenye tune na uzi uko katika hali njema. Baada ya hapo kuna swala la electronics. Gitaa zote za umeme ambazo zinafanyiwa pre-amplification ama amplification zina electronics, na vitu vya muhimu katika electronics za gitaa ya bass ama gitaa nyinginezo pia ni kwanza pickups. Hizi mbili hapa zinaitwa pickups, ni kama microphone za gitaa. Ni vifaa maalum ambavyo kazi yake ni kubadilisha ama kupata mawimbi ya uzi kutoka kwenye board ya gitaa na kupeleka kwenye mfumo ambao baadaye unachukuliwa na waya ambao unapeleka taarifa kwenye vifaa ambavyo vinakwenda kupika sauti. Kwa hiyo pickup ziko za aina nyingi, inategemea aina ya gitaa, lakini kuna pickup za aina mbalimbali. Na hizi pickup pia huwa zinakuwa na adjustment. Kuna screws zipo kwa ajili ya kuadjust hii pickup, either ipande juu ama ishuke chini. Kuna wakati unaweza kuta pickup ambazo ziko very sensitive, kwamba ukipiga tu uzi inasumbua kwa kelele nyingi, mtu anataka ipungue kidogo ile sensitivity. Kwa hiyo unaweza ukaadjust hizi pickup zikazama ndani ama zikatoka nje. Mara nyingi shughuli zinafanywa na wataalamu ambao wanaweza kurekebisha ama kufanya repair ya guitars ama kufanya tuning, ila ukiwa kama mtumiaji wa gitaa inakuwa ni swala zuri kufahamu pia masuala madogo ambayo unaweza ukayafanya katika kuongeza ubora wa matumizi ya chombo chako. Baada hapo pia kuna Tunning knobs. Hizi zinategemea na aina ya gitaa. Kuna magitaa ambayo yana button tatu tu ama mbili ama mengine hata moja tu, button ya sauti. Kwa una tune kuongeza, yani unafanya kuongeza sauti na kufunga. Zingine zikawa na panning knob, kwamba una pan kati ya microphone hii ama hii, kwa unaweza ukatumia zote ama hii zaidi ama hii zaidi. Kuna gitaa ambazo zinakuwa kila pickup ina volume key ya kwake, kwa unaweza ukaongeza volume ya hii ama ukaifunga, au ukaongeza volume ya hii ama ukaifunga, inategemea unataka kutumia mic ipi, ama ukafungua zote ama ukafunga zote. Tena kuna aina mbili za electronics, kwamba kuna gitaa ambazo ni active na gitaa ambazo ni passive. Na active guitars ni kama hii, ni gitaa ambayo inatumia battery. Kwa hiyo kuna battery ambayo inafanya pre-amplification kwenye gitaa kabla signal haijatoka kwenda kwenye amplification ya aina nyingine, kwenye combo ama kwenye amplifier na vinginevyo. Na gitaa hizi ambazo ni active, ili iweze kufanya kazi ni lazima betri iwe nzima, iwe na nguvu. Kwa hiyo betri ikiisha, gitaa haiwezi kutoa sauti, haiwezi kufanya kazi. Kwa muda wote unatakiwa kuhakikisha kwamba betri yako iko vizuri. Na kitu kingine ambacho ni cha msingi sana kwenye gitaa ambazo ni active ni swala zima la kufahamu kwamba gitaa ambayo ni active, switch ya kuactivate battery ianze kufanya kazi au electronics za ziwe active ni plug. Chomoa gitaa inakuwa off. Kwa switch ya gitaa ambayo ni active ni jack pin. Na ukiangalia hapa nyuma pameandikwa, hiyo ni kukuonyesha kwamba ili kutunza charge ya battery, basi kila unapokuwa hutumii hakikisha ume unplug. Ukiacha hii waya iko plugged, gitaa inakuwa on muda wote, maana yake betri yako inatumika. Kwa Kwa hiyo unaweza ukawa umeenda stejini, umeacha gitaa iko kwenye waya kwa masaa matatu, masaa kadhaa, na baada ya muda si mrefu basi unakuta betri imekata. Kwa unapokuwa na gitaa ambayo ni active, inabidi uwe makini sana kwamba muda mwingi ambapo gitaa yako haitumiki, hakikisha hiyo waya imechomolewa ili uendelee kupreserve battery. Battery inaweza kukaa muda mrefu sana kwenye gitaa hizi, miezi kadhaa kama ni mpigaji wa kila siku, lakini ukiwa unaacha waya huo mara nyingi uko hapo, basi ndani ya wiki, wiki mbili unaweza kukuta betri yako imekufa na ukawa na kazi ya kununua betri kila siku. Na pia ni wazo zuri kuwa na betri ya spare mara zote kwenye begi yako, kwa sababu hutataka uko stejini alafu gitaa yako imekugomea kufanya kazi kwa sababu betri imekwisha nguvu. Naam, natumaini video hii imekupa mwangaza na uelewa mzuri wa bass guitar, na pia itakuwa imekusaidia kuelewa jinsi gani ya kuchagua gitaa bass, vitu gani vya kuangalia, lakini hata kufahamu tu kwamba gitaa yangu ikipinda naweza kuirekebisha. Hizi tuning knobs ni kwa ajili ya kutune gitaa, sio za kuchezea wakati wote, na masuala mengineyo, intonation tuning, electronics na jinsi ya kutunza betri ya gitaa lako. Natumaini video imekuwa na mwangaza na tija kwako, na nashukuru sana kwa kuiangalia. Tukutane tena wakati mwingine, nitaendelea kuleta videos kwa ajili ya kusaidia wale ambao wanataka kuanza kujifunza upigaji wa gitaa. Mpaka wakati mwingine, Mungu akubariki sana na nikutakia upigaji mwema wa bass guitar. Asante.